Kwa serikali wanatoka saa yenye wanataka na wataingia saa yenye wamefeel kuingia. Kwa sababu number one, financial ya campaign ni wao, media ni wao, so numbers ni wao. Muko na nini? Bank ni wao, muko na nini? Biashara ni wao, magari ni wao, radio ni wao, nyumba ni yao, TV ni yao. Nini mwenye mko nayo? Nauliza nyinyi, mko na nini ambayo mnataka kutoa Mkikuyu? The second person ambaye ninaheshimu hii Kenya ni Mkikuyu, ni Mkisii. Kwa sababu ukienda kwa Kisii wamejipanga vilivyo. So wewe ukipiga kelele sisi wataka, my friend, narudia nikisimama hapa na ninarudia tena, kura ya Wakisii ni wachache, lakini kuna muhimu zaidi kwa sababu wanajua mahali ya kuplace kura zao. Sasa tuende kwa ODM, wenye wanapiga Sifuna si ni Wajaluo tupu, ambao ni sycophant, ma girlfriend ya chama ya kuwapanda kufuata tu watu kolela kolela. Mimi nazungumza kama Mjaluo wa Suna East constituency kwa ward opposite sub location. So nikizungumza nazungumza kwa sababu upuzi ambao tumefanya miaka nenda miaka rudi. Nataka kusema hivi, kwa nyumba ya Prime Minister Raila Amolo Odinga kuna Mjaluo ameoleka, ni Mkikuyu na Muritia. Wewe uko wapi ambao unasema Raila hataki wa Kikuyu? Umesikia wapi? The main sponsor ya Mheshimiwa Prime Minister ni Kikuyu namba 1. Then the second person Mheshimiwa Ali Hassan Joho. Wewe uko hapa ati Raila amesema hataki uongozi wa Kikuyu. Na alikwambia wapi? Rafiki ya Raila Odinga wa dhati ni SK Macharia. Umesikia Mjaluo Nyango Otieno Wafula? Umesikia wapi? Ukiwa kwa media yale unafikiria Raila Odinga fikiri. Raila Odinga anafikiria jinsi anarudisha Wakikuyu, wewe unafikiria jinsi Raila Odinga atatoa Wakikuyu. Wewe unafikiria Raila Odinga, my friend, Raila Odinga sio mwende wa simu. Hadi ile siku nasikia Raila Odinga akisema hataki Wakikuyu. Hiyo ndio ninaamini. But Raila Odinga mmoja prime minister ambaye anaamini. My friend, rafiki wa Kikuyu ndio nimekusabia kwa Raila Odinga hakuna Mjaluo wala Mluya ameoleka. Fidel alioa wapi? Mke wa kwanza alikuwa ni Njeri. Kwani alifunga macho kuona Wajaluo ambao kuna matako kubwa kubwa hakuona hao? Na kizungu kwingi kwingi hakuona. Huyu Junior Nyoko wapi ameoa wapi? Sema wa Nyeri, Murang'a wapi? Nyeri. Kwani hakuona Wajaluo wako na matako mazuri wa remra hakuona? Then wewe unakuja Raila Odinga hataki my friend. Yule mtu aliyerudisha serikali wa Kikuyu, aliyerudisha serikali wa Kikuyu ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga tu akisema Kibaki tosa. Siendi aliandamana Kibaki kwa wheelchair. Kwani hakujua Kibaki ni mtu wa Nyeri Mkikuyu? So ukiwa kwa media yale unafikiria Raila yuwa afikiri hivyo. Raila ni mtu wa biashara. Na yule wale watu wa biashara ni wa Kikuyu. So lazima keti na wafanya biashara wenzao. Nyinyi mko na nini? Mnataka kupea Raila Odinga mawe? Hana time ya mawe, ana time ya kutengeneza pesa my friend. Na wenye pesa ni Wakikuyu. Sasa Mheshimiwa Raila Odinga ako Dubai, ako na nani? Simba Arati. Wa pili 001 Sultan. Nenda Mjaluo mgani ako na Raila Odinga kule Dubai? Wapi?
Si Raila ni Mjaluo na ako na wao.
Nimeuliza Raila Odinga ameenda na Mjaluo gani? Hiyo ndio nimeuliza. Raila ni Mkenya. Na Raila is a kingmaker. Raila si godfather ya Wajaluo. Raila Odinga ni kiongozi wa taifa la Kenya, barani Afrika. Raila is baba. Ndio watu wanasema Raila ni baba. Tulia tu.
Lakini ametoka kwa tumbo yetu.
Tulia tu. Tulia tu.
Sawa.
Tulia tu. Wakati wako utakuja kutetea baba na Wajaluo wenzenu.
Pole pole MP.
Sawa. Wa Embakasi Central.